Familia badala ya kugeuka familia kamekuwa kajehanamu kadogo. Umewahi kukutana na mtu asubuhi, unamuuliza umeamkaje, anasema maadamu kuna kucha. Anasema tupo kwa kudura za Mwenyezi Mungu. Unafikiri hapo pana maisha hapo? Mateso. Sasa nini kinasababisha hizo familia zikose amani? Tumesoma habari za Adamu. Wote mnasoma Biblia. Adamu alipokuwa Eden alikuwa kwenye amani kabisa. Wakati ule shetani hajawavuruga, hawajakosana na Mungu, waliishi kwa amani, kila mmoja alipenda. Lakini adui akaingia pale katikati akawavuruga. Walipovurugika Adamu na Eva, Biblia inatuambia wakafukuzwa. Walipofukuzwa, maana yake Mungu aliwaondoa kwenye uwepo wake. Walipoondoka kwenye uwepo, wako nje ya uwepo wa Mungu. Ndio Biblia inasema mstari ule wa kwanza kwenye hicho Mwanzo 4 mstari wa kwanza anasema Adam akamjua nani? Mkewe. Na mkewe akafanya nini? Akachukua mimba. Wakamzaa nani? Kaini. Yaani wanamzaa Kaini, wamefukuzwa kwenye uwepo. Kwa wale mliosoma theolojia, wametoka kwenye uwepo, wamekuwa Ikabodi.
Yes.
Ikabodi maana yake utukufu wa Mungu umeondoka. Wakiwa katika hali ya Ikabodi ndio wanakutana, wanazaa Kaini. Hebu niambie, ulitegemea Kaini awe mtoto wa aina gani? Yaani katoto kamezaliwa kipindi ambacho baba na mama wako Ikabodi, hawana uwepo wa Mungu katikati yao, wanazaa Kaini. Ulitegemea Kaini awe wa namna gani? Unajua kuna watu hawajanielewa bado. Nasema hivi, yaani baba amelewa, mama amelewa, wanazaa mtoto. Huyo mtoto atakuwa namna gani? Ndio maana kuna watu pepo la ulevi limewakamata. Sisi tunahubiri hawatuelewi. Unajiuliza ulevi umemng'ang'aniaje? Uliza kabla ya kujua maisha yake. Muulize, baba yako ni mlevi? Atakwambia eh. Kwa hiyo hata mimba yako ilitokea wakati eh. Kwa hiyo umezaliwa na walevi eh. Kwa hiyo na wewe.